Hizi za jarida, karibu. Jina langu ni Suleiman Yeri na tuangazie taarifa ambazo zimejiri sasa hivi, ambapo polisi mtaani Soweto eneo la Patanisho wamenasa bangi ya thamani isiyojulikana na kumkamata mshukiwa mmoja. Hii ni baada ya wenyeji kulalamikia kuhusu uraibu wa mihadarati kwa watoto wa shule mtaani humo. Mshukiwa mwingine ambaye anajulikana kwa jina Kevo yupo mafichoni na anasakwa na polisi.
Eh? Wewe kuja tu. Hii imesiagwa tayari.
Ilikuwa tumeiokota ile nyumba.
Wewe shika na mkono yako hii moja yako.
Mimi Kevo ni kuzo yangu, sawa. Alikuwa amekaa mkwetu akaniambiaje, mimi nikuje nimtembelee. Nikakuja nikamtembelea. Sasa leo ameenda. Unaona kuenda, akaniambiaje nimpatilishe hizi mamifugo zake. Unaona hata hizi ma spinach, hizi ma spinach mamboga hizi. Hizi ndo nimekuja kuzipatia. Na nikizipatia masanso wakakuja. Sasa unaona wanadai mimi ndio labda mimi ndio mwenye mali ama tunajuana na mwenye mali.
Tuachane na masuala haya ambapo zikiwa zimesalia siku chache za shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya wa Kenya, wametakiwa kukumbuka mayatima na walemavu. Haya yanajiri huku wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanaofanya biashara maeneo mbalimbali kutembelea makao ya watoto ya Precious Kids mjini Kitale ili kutoa msaada wa chakula na bidhaa nyingine ili kuwapa afueni wakati wa sikukuu.
Kids need that hope to see tomorrow, because some, even the parents have given up, but you have got a chance to come and visit with them, and you've just put that smile onto their faces.
These are children that needs our attention. May we be touched. Let's come here, support them in our little way, in the little way that we can. And above all, we call the corporates to be able to make this institution be more sustainable in the sense of generating income and revenue in cooperation with the community so that they can serve many people.
As we live here, we carry this message of the children here, the suffering they are going through, so that we can enlighten this to the corporates, to well-wishers, so that they can come here and assist. There is a universal call that we have to support those in need. And it's not just a suggestion. This is a commandment from our Almighty. It's a divine order from our God.
Look at every child here. Every single minute of existence is painful. And it really breaks our hearts to find that there are children out in places like these who have nothing on most occasions.
Waziri wa afya katika serikali ya kaunti ya Bomet Joseph Sitonik amewaonya maafisa wa afya wanaoshirikiana na wafanya